Habari zenu ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni fundi wa Roco Cage na ni fundi wa mabanda pia kiujumla, na pia tunatoa ushauri katika suala zima la uanzishaji wa mradi wa mifugo. Hizi unazoziona hapa ni keji za kuku 2000, yani upande kuku 1000 na upande kuku 1000. Na banda hili ni banda la kisasa ambalo tulitengeneza special kwa ajili ya kufugia kuku 2000. Tafsiri yake ni kwamba ni banda lenye nafasi kubwa, ya lina pande mbili, kwa maana upande wa nyuma, na hizi keji zetu tunazitengeneza katika mfumo huu. Kwanza ni keji ambazo zina system ya maji tayari, ni keji zenye system ya kinyesi, system ya chakula. Ni keji ambazo zimetengenezwa kisasa zaidi, japo sisi tunaziita Roco keji. Na ni keji ambazo zinaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine katika ishu nzima ya ufugaji. Na si kwamba zinatumia gharama sana, bali ni keji ambazo gharama yake ni nafuu kulingana na matirio yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hivyo tunajivunia kutumia matirio haya kuweza kutengeneza keji hizi. Kuna changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo katika ishu ya utengenezaji wa hizi keji kwa wateja wetu. Changamoto hizo zinalingana kutokana na mazingira ambayo mteja wetu yupo. Mfano, unaweza ukakuta mteja yupo maeneo ya vijijini, mikoani, na matirio yakawa ni ghali sana. Kwa hiyo namna ya kumsaidia kwa urahisi au kwa gharama nafuu zaidi inakuwa ni mtihani, kwa sababu eneo aliyopo yeye matirio yako juu, na asilimia kubwa ya keji hizi matirio ndio anachukua pesa kubwa zaidi. Mfano mzuri naweza nikakupigia keji ya kuku 1000, kosti yake ufundi na matirio ni 5,800,000. Lakini katika gharama zote hizo, gharama ya ufundi peke yake ni shilingi milioni 1. Sasa kama gharama ya ufundi ni milioni 1, maana yake tunaona inabaki 4,800,000 ni kama gharama za matirio. Kwa hiyo hapo namna kumsaidia mteja ni lazima tuweze kutafuta duka lenye unafuu kidogo wa matirio ili tuweze kupata walau kupunguza gharama kidogo. Lakini yote kwa yote, katika ufugaji wa keji, yani kuku kaufugia kwenye keji, unakuwa umefanya uwekezaji mzuri zaidi, kwa sababu kwanza kama unavyoona unaweza ukavuna mbolea. Hizo bati unazoziona ni za kinyesi. Kwa hiyo kuku wanavyokunya hicho kinyesi kinashuka moja kwa moja kwenye bati. Na hizi gata ni za chakula. Na mfumo huku ni nyuma, upande wa nyuma wa keji, maana yake kuna mfumo wa chakula pia, kuna mfumo wa maji. Na kama tunavyoona chini tumeweka zetu bati ambazo zinazuia hicho kinyesi kisiweze kuwateremkia watu wengine. Hizo bati ziko movable, unaivuta inatoka na uchafu, unaisafisha then unarudishia hapo. Sasa hizi keji tunajivuniaje nazo? Katika ufugaji wa kuku ukitumia keji una asilimia 90 ya kuweza kuepusha magonjwa na kupunguza gharama za uhudumiaji katika keji, kwa sababu ziko asilimia karibia 57 ambazo zinaweza kusababisha magonjwa ndani ya banda lako kwa kutokutumia keji tu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema magonjwa yaliyo mengi yanaweza kusambaa ndani ya banda kwa njia ya kimiminika. Yaani yale maji yanaweza kasababisha magonjwa kwa asilimia kubwa zaidi kuliko hata njia nyingine. Kwa hiyo unapotumia keji, tafsiri yake umeamua kuepusha magonjwa, maambukizi ya magonjwa ndani ya banda lako. Kwa ushauri wangu mimi, tumia keji ili kufuga kisasa. Kama umeweza kuwekeza mradi mkubwa, kwa hiyo una haja ya kutumia keji ili uweze kusaidia au kuepusha baadhi ya hasara ambazo ungeweza kukutana nazo, aidha ni za magonjwa na hasara zinginezo. Karibuni sana katika kampuni yetu.